Zoom Production was my own production. Hiyo ni sentence ambayo alitoa mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO wa record label ya KMW mwaka 2020 kipindi akifanya interview. Aliweza kuelezea kwamba Zoom Production ambayo ilikuwa ni kampuni ya kuweza kuproduce ngoma, most especially ngoma za Wasafi, ilikuwa ni kampuni yake mwenyewe, na director wa kampuni hiyo alifahamika kama Director Ken, ambaye baadaye alikuja akajimultiply by zero kutoka katika record label ya WCB Wasafi au kuacha kufanya kazi na Zoom Production, ambayo kwa baadaye ilikuwa imeshabadilishwa jina inaitwa Zoom Extra. Kujimultiply by zero ina maana aliweza kuondoka kwa maana ya kuvunja mkataba wake na mtu mzima Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo aliweza kutunukiwa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Simba Diamond Nyange na majina mengi kibao. Sasa this time around, zimwi likujualo halikuli likakwisha. Harmonize pamoja na mtu mzima KENNY this time around wanakuja kureunite na tutaweza kuona kila kitu ambacho kinaendelea baada ya watu kureunite na kuweza kutengeneza tena combination au chemistry ambayo walikuwa nayo hapo awali, kipindi ambacho wote walikuwa chini ya mwamvuli wa mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Tunajua moja kati ya kazi ambazo alizitengeneza mtu mzima KENNY na zikaweza kwenda viral ni pamoja na ngoma ya Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga pamoja na mtu mzima Harmonize, ngoma ambayo ilienda kwa jina la Kwangwaru. Ni moja kati ya ngoma ambayo ina zaidi ya viewers milioni 92 katika mtandao wa YouTube, ukiwa umemaliza miaka 4 katika mtandao huo, lakini likes zaidi ya 272,000 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo, huku comments zaidi ya 21,000 zikiwa zimehusika katika ngoma hiyo, na ni ngoma ambayo ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo mpaka this time around takriban subscribers milioni 3,200,000. Sasa Harmonize pamoja na mtu mzima KENNY wameweza kuunganishwa na nini? In case you don't know, mtu mzima Harmonize Amanenga Jeshi Tembo ameweza kuonekana na Director KENNY baada ya kuwa wameshiriki kutengeneza video ya ngoma ambayo imeweza kuzua maswali mengi, ngoma ambayo alifanya msanii Marioo pamoja na mtu mzima Harmonize, ngoma inayofahamika kama Naogopa, ikiwa imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini pia viewers zaidi ya 692,000 pia zimeweza kuidondokea na imekaa namba 3 on trending for music mpaka this time around. Likes zaidi ya 26,000 zimeweza kuhusika katika ngoma ya Naogopa ya mtu mzima Marioo featuring Harmonize, lakini pia ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Marioo ambayo ina zaidi ya subscribers 693,000 na comments zaidi ya 4,800 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Jesh Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. In case you don't know, Marioo pamoja na Harmonize, hii ni ngoma yao ya kwanza, lakini imeweza kutoa picha fulani hivi ambayo inaonyesha kwamba kuna chemistry moja nzuri kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Marioo, na huenda wakatengeneza combination fulani hivi ambayo inaweza ka make sense. Tunajua kuna wasanii ambao wamekuwa na combination safi ambayo inaweza ina make sense, mfano Whozu pamoja na Baddest wana chemistry moja safi. Lakini pia ukija kwa msanii kama AY pamoja na Mwana FA pia ni moja kati ya wasanii ambao wana chemistry nzuri. Chege na Temba walikuwa wana match na wanafanya kitu kinaweza kwenda saa, na kuna wasanii wengi wengi ambao wamekuwa wakimatch sana, ambapo wakikaa kwenye ngoma inakuwa hit song. Harmonize pamoja na Diamond pia ni moja kati ya watu ambao wana chemistry safi, lakini Harmonize na Rayvanny, I mean Diamond na Rayvanny pia ni moja kati ya watu ambao wana chemistry safi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanazo chemistry fulani ambazo zinaendana, mfano Mabantu pia na mtu mzima Young Lunya, yani wana chemistry fulani hivi ya kwenda. Sasa this time around hichi ndo kitu ambacho kimeweza kujidhihirisha kwa upande wa Marioo pamoja na Harmonize. Ni watu ambao wameonekana wana chemistry safi, kwa hata next time wakija kutengeneza bonge la hit itakuwa ni hit moja ya kwenda kutokana na kipaji walichonacho na the way ambavyo wanakuwa wana match kwenye ngoma. Sasa Director KENNY ndiye mtu ambaye ameteuliwa au ameweza kupata nafasi ya kuweza kutengeneza video mpya ya Marioo pamoja na Harmonize, na anaitengeneza chini ya kampuni yake ambayo inafahamika kama DK Production. Na in case you don't know, DK kwa maana ya Director Ken Production. Hatujajua ni mtu gani ambaye ameweza kumapproach mwenzake kwa ajili ya kuweza kufanya kazi Hatujajua Marioo ndio mtu ambaye ameweza kujitoa na kuweza kumfuata KENNY kwamba njoo tufanye kazi, au hatujajua HARMONIZE kutokana na experience alionayo kutoka kwa director KENNY na anajua kazi ambazo ameshazifanya, huenda labda ndiye mtu ambaye ameweza kumapproach director KENNY na kumwambia, "Hey yo my man, let us reunite, let us make the reunion, then tuweze kufanya kitu kama ambavyo tuliweza kufanya vitu kadhaa kipindi cha nyuma." Nazungumzia kipindi ambacho wote walikuwa chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mtu mzima DIAMOND Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Wengi wanapendelea kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange kutokana na vitu fulani ambavyo amekuwa akivifanya. What you got to know, I gotta know more words, but what I can say, I do say thank you. Kama utakuwa na maoni yako, as I told you before, naomba unidropshie kwenye comment section, lakini usisahau pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma. Sasa mtazamo wetu kwa upande wa kwenye issue hii ya mtu mzima HARMONIZE pamoja na mtu mzima Director KENNY ni watu pia ambao wanaweza kutengeneza tena production nzuri, kutokana kwamba KENNY this time around hawezi kufanya kazi na Wasafi, lakini pia ifahamike kwamba KENNY ni director mkali ambaye akipewa nafasi nzuri huenda tukaona anabeba tuzo ya Best Director of the Year mwaka kesho. Kwa hiyo let us wait and see tuone, je, HARMONIZE ataweza kuinvest na kuweza kufanya kazi na KENNY as ilivyokuwa hapo before. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tuona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi kali ya kuondoka yale mainfotainment yote makali ambayo yanafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na pia kikubwa nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254, nazungumzia Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love mpaka inatufaa sisi tunaweka kujifimo energetic and motivated to our job. Na in case you don't know, HARMONIZE pia anazidi kutamba na ngoma ambayo alimshikisha mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, na kikubwa ngoma hiyo mpaka this time unaona nazama mitamboni imekaa karibia namba 3 on trending, moja kati ya ngoma ambayo imeweza kuwa na mapokezi makubwa like nobody business, kutokana kwamba ni ngoma ambayo iliweza kufikisha zaidi ya I mean zaidi ya viewers 1,300,000 ndani ya sekunde 23, kitu ambacho kinamfanya HARMONIZE aweze kuingia kwenye rekodi za dunia. Ni rekodi ambazo hatujaziona zikivunjwa na watu wakubwa hata duniani, hawajaweza kujaribu kuvunja rekodi ambazo ameweza kuzivunja mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. What you got to know, I gotta know more as I can say, I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.